Hakuna wa kumweka benchi.
Kwenye kikosi cha Simba, kwenye kikosi cha Simba Kibu ni mchezaji muhimu vibaya mno. Kwa namba hiyo hiyo anayocheza, hiyo hiyo winga.
Hakuna wa kumweka benchi.
Kuna muda hapa alikuja Robertinho. Robertinho alikuwa na wingers, alikuwa na Luis ndio alikuwa ametoka. Na Isa alikuwa na Yes, kina Okra aliwakuta kwenye kikosi, lakini favorite player Kibu Dennis.
Alikuta kina Okra. Na alisema alipofika Zanzibar.
Yes, aliyofika ilikuwa Dubai.
Ilikuwa Dubai, eh?
Dubai, yes, walienda Dubai. Kibu Dennis akatoka akaja Benchika.
Akasema
Kibu anaanza mwanzo mwisho. Kila game Kibu namkuta.
Kila kocha anayekuja Kibu panga pangua.
Ya, ametoka amekuja sasa hivi huyu mwingine Fadlu Davids.
Fadlu Davids.
Kibu alitoroka kambini, lakini Fadlu kamrudisha na Kibu kaanza. Yani alivyorudi tu kambini kakaa kidogo, Kibu kaanza kucheza.
Kuna time hata fitness ulikuwa unaona hana ila ndani.
Yeah. Yes, hana lakini Kibu yupo uwanjani. Hii ni kitu kimoja tu. Simba yawezekana sasa hivi wanamchukia Kibu kwamba afai au yes
Kwa sababu afungi.
Hakuna mtu anamchukia.
afunge. Yeah, okay, tutoe neno kuchukia.
Tuna discuss ambavyo hatimizi jukumu lake.
Labda Kibu, labda wachezaji mashabiki wa Simba wanaona Kibu si mchezaji anayewafaa kwenye timu yao, lakini tuwaulize ni nani mwingine ambaye ataenda kufanya vile anavyofanya Kibu uwanjani? Kwa sababu moja, football sasa hivi is not about numbers. Yes, kwa takwimu Kibu namba zake hazifurahishi. Msimu uliopita akacheza mechi 21 na goli moja na assist 3. Lakini winga gani mwingine wa Simba ameproduce namba hizi zilizotoa Kibu? Hamna. Tukuja msimu huu.
Aliproduce nani?
Nani?
Chasambi kabla ya kwenda majeruhi. Aliproduce kwenye mechi chache sana za Mgunda, Chasambi.
Kwenye zile game za mwisho Chasambi alikuwa anacheza partner na Kibu, winga moja Chasambi, winga moja Kibu Dennis. Tena Kibu anacheza kushoto, Chasambi anacheza kulia. Kwa hiyo unaona ni wachezaji wawili ambao walikuwa wote wanacheza ndani kwenye game moja.
Kwanza
Kwa hiyo kwangu, yeah,
Wakanda umezungumza eneo ambalo tulikuwa tumegusa kwamba Kibu ni untouchable Simba.
Yes.
Licha afunge afanye chochote.
Yeah.
Twende sokoni. Wewe kama wakala unamuuzaje Kibu?
Yeah. Sasa huko sasa kwenye ndio maana mwanzoni nilianza na kauli kwamba sio mchezaji mzuri kihivo, lakini kwenye timu aliyopo ni mchezaji muhimu. Kibu sasa hivi ukimtoa Simba ukampeleka timu nyingine, hamna timu Kibu anayoenda kuanza first 11 sasa hivi kutokana na numbers ambazo ana produce na numbers
Kwa namba, ila ukimtest
Ya daraja
ambazo anatoa.
performance.
gani? Ya daraja gani?
Lakini tukimweka ile kwenye issue nzima ya performance, yani tumchukue sasa hivi Kibu Dennis na ile output anayoitoa kwenye kikosi na style ambayo mwalimu anataka Kibu acheze, Kibu ni yule mchezaji ambaye una uwezo wa kumpa majukumu na akaenda akayatimiza vile ambavyo kocha unataka. Ndio maana sasa Elbo, ndio maana yani haanzi Elbo, Kibu haanzi bahati mbaya.
Yaani kocha Simba anataka timu isifunge. Bana, hatimizi bana, hatimizi.
Yani Kibu kwenye kikosi cha Simba haanzi bahati mbaya.
Huo mjadala utakuwa mrefu tu.
Ingekuwa about numbers, kungekuwa tunaona wachezaji wengi sana wanaingia Simba kwenda kuproduce ile numbers, ama kuna wachezaji wangekuwa converted kwenda kucheza kwenye lile eneo ili Kibu asicheze.
Ni udhaifu wa makocha.
Kibu kapatna na Clatous Chota Chama, kapatna na Saido Ntibazonkiza, lakini huyu mwamba alikuwa anacheza sio kwa sababu anatoa numbers, alikuwa anacheza kutokana na output aliyokuwa anaitoa. Mimi hapa siku zote nimekuwa nikisema ukitaka kumdiscuss mchezaji, mdiscuss kwenye vile vitu anavyoweza kufanya. Ukitaka mchezaji afanye vitu ambavyo wewe unataka afanye yeye haviwezi, utamwona mchezaji yote mbaya. Mfano, leo hii tukikaa hapa mezani tukaanza kumdiscuss Lionel Messi kwa uwezo wake wa kukaba, hafai.